Unajua misingi ya ndoa, suna azimu ni muhimu, lakini kuna mbwa anakuja kusema oh bwana, watoto watatu. Kitu gani? Watoto watatu hawa waliokuwa wajazaa tu. Ukiingia kama umeingia bwawani, unaomba msaada, jamani, fire fire, nazama, fire nazama. Lakini Hamisa umejitunza pamoja na watoto, umejitunza, na ndio maana umekuta Aziz Ki katulia. Ungekuwa Mawenge angekuja huyo. Leo umetuheshimisha wazee wako, umetuheshimisha. Mimi nasema mjomba wako sina deni, wewe una deni. Kakae kwenye ndoa yako. Ndoa ina mitihani Hamisa. Hamisa, aibu nionee mimi mjomba wako, nimesimama hapa Anko Mafix ndo nionee aibu. Aziz Ki usimuonee aibu. Unapoingia kwenye uwanja wa vita, uoneshe uwanja wa vita, uonesha balaa lako. Umefundwa Hamisa, unaelewa. Aibu iweke kwako, inama chini. Mwanaume anaposema kwamba amechukia, basi omba msamaha. Hamisa, uliofundishwa unajua, na ndio maana leo umeipata ndoa hii. Ndoa haiji ovyo ovyo. Hamisa, nakuombea dua wewe na mwenzio Aziz Ki, mkakae kwenye ndoa yenu. Ndoa ina mitihani. Na Aziz Ki, kuwa makini kijana wangu. Kuna wale wasiovaa nguo za ndani, wale wanakuja wanatikisa makalio namna hii. Wakivaa nguo ujue siku wanaumwa mpango mzima, utanielewa tu. Sasa wale achana nao. Na wewe Hamisa, kuna wale wapuuzi watakaokuja, oh, nataka nikubadilishie maisha. Wewe nini, hakuna kitachoharibika, mimi nakubadilishia maisha. Wale waambie kabisa wakome. Tena nafasi hiyo naomba uchambe, mwambie kabisa kama utakubadilisha maisha kambadilishie babako na mamako, mbona unalala chini na jana umeshindia uji. Hiyo nafasi nimekuruhusu chamba, utaonekana una adabu. Naomba uchambe hiyo sehemu, naomba uchambe kabisa. Hamisa, umeniheshimisha mjomba wako Mafix, leo unatembea kifua wazi, umeolewa na Aziz Ki. Watu wote wenye roho mbaya wote wanakaa wanaumia huko. Ng'ombe milioni 30. Wewe unafikiri kwa mtu kama ungekuwa ujitunze wewe milioni 30 ingekuja? Kwa sababu unajitunza na ulijua una wazazi, umemleta Aziz Ki. Mimi nimepokea barua na nimeisoma barua, isipokuwa kwenye sherehe sikuwepo kwa sababu naumwa. Nilikufahamisha na tulichati, nikakwambia kwamba kwenye sherehe naweza nisitokee kwa sababu na hali yangu naumwa. Lakini niliongea na dada mama yako, nadhani alikwambia Hamisa, Hamisa tulia kwenye ndoa yako. Nimeongea na akina shemeji, akina Mobeto, alichoniambia kwamba Hamisa yote ameyaweka kichwani. Katika watoto ambao atakaonizika ni wewe Hamisa, na kuombea dua Mwenyezi Mungu afanyie heri katika jambo hilo. Ndoa ina mitihani. Mimi mwenyewe nishai kupigwa na stuli, lakini nimevumilia. Hamisa, mdomo unyamazishe mama, kama ulivyokuwa tabia yako, sio mwongeaji. Lakini wale atakaokuja kutaka kukuharibia maisha, manake hapa tatokea, oh, mimi nataka nikubadilishe maisha, wewe mtoto tulia, mwambie badilisha maisha ya babako na mama yako. Mbona wanalala chini? Na jana wameshindia uji. Hiyo nafasi naomba uchambe hiyo. Kama kukamatwa tukamatwe wetu, tutapelekwa mahakamani, watachagua wao mahakama gani, Kisutu au Kinondoni. Hamisa, jiamini kwa kila jambo. Ndoa haijaribiwi. Na aibu nionee mimi mjomba wako Mafix. Aziz Ki usimuone aibu. Kama nafasi ya kuuwasha moto, uwashe moto. Una nafasi ya kung'ula, ng'ula mama. Ndoa yako hiyo. Narudi kwa mashemeji, akina Kibwana Shomari, akina Aucho Kibabage, jana tumewasiliana. Huyo shemeji yenu sasa hivi mwacheni Aziz Ki kwanza atulie kwanza, apate kula dodo. Na utani wa shemeji sio mwilini, shemeji maneno tu, ile kuwawa huyo mke wa mtu sasa hivi agusu. Mimi mwenyewe tu sitaki kumgusa, pamoja ni mjomba wake. Jana alikaa mmenifanyia kitu kizuri sana. Nimeona mmesimama pale, wewe Engineer Hersi, Zalo Matelefoni naye yupo pale, kwa watu wa Kariakoo wamewasilishwa na Zalo Matelefoni. Mwijaku umefanya kazi yako safi kabisa. Sasa hivi najivunia Mwijaku umesimama. Ni mtu ambaye naweza nikasema kwamba nakufa leo, Mwijaku unasimama kwenye matatizo yote. Mwijaku shika, mumshike mkono huyo. Umebadilika.